Ambayo hamaki kwa ajili dunia pia inaitazama namna ambavyo shujaa wetu anataagwa leo, ataenda kupumzishwa. Shujaa ambaye kiukweli tumezungumza mengi sana juu yake, na leo kwa kweli ni siku nzito sana kwetu wa Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kuwa nasi na anaendelea kutusaidia kutupigania kuhakikisha kwamba tunafika. Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete pamoja na mkewe Salma Kikwete wanawasili uwanjani.
Mkewe Mama Salma Kikwete.
Unaweza kuona pale wanawasili uwanjani, wanaonyeshwa mahala pa kuketi.
Na mara nyingi Mheshimiwa Magufuli alikuwa anasema Kikwete asingetaka niwe rais nisingekuwa rais.
Na
Ni mtu ambaye alimpokea kijiti, leo anakuja kumzika kijana wake.
Grace Kingalame na Haziza Hassani inatufundisha kwamba katika haya maisha duniani kuna namna ambavyo wewe unapaswa uwe baraka kwa mwenzako, kwamba usipende tu wewe. Alisema kwamba Magufuli kati ya wote wale anafaa kwamba yeye atuongoze, na akatoa ridhaa na Watanzania pia wakaamua na akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafundishwa kwamba tuwe baraka kwa watu wengine, kwa yeyote tunayemwona kwamba anafaa, basi katika jambo lolote, si katika nafasi tu ya uongozi, bali hata katika jamii na nafasi za familia na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza. Na mtazamaji, sasa tukuache kidogo, na kisha kama kuna jambo lolote litatokea tutakujuza hapo baadaye.
Kwaya, inaomba tumpokee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Na mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, kiongozi anayewasili sasa katika uwanja huu wa Magufuli hapa Chato mkoani Geita ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi anawasili hapa, anasalimiana na viongozi waliokwisha kutangulia kufika katika eneo hilo, naye anaketi katika kile kiti mahususi ambacho aliandaliwa. Tuendelee kuwasikiliza kwaya wakiendelea kutuimbia nyimbo za maombolezo. Na mtazamaji, kumbuka tu hii ni misa maalum ya mazishi inayofanyika hapa katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato mkoani Geita, ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na bango kubwa kabisa pale mbele likisomeka Buriani Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyezaliwa mwaka 959 na kufariki tarehe 17 Machi 2021, jemedari mwamba wa vita, kiongozi ambaye alikuwa hana hofu na chochote linapokuja suala la maendeleo kwa taifa lake na Afrika nzima. Ni rais wa Zanzibar huyo na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ameketi sehemu yake. Tuendelee kuwasikiliza kwaya kwa nyimbo za maombolezo.
Naam, mtazamaji, unaendelea kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Magufuli hapa wilayani Chato, na kidogo tu nikukumbushe safari ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kisiasa kidogo tu aliyoianza mwaka 1995, mwaka ambao
Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Mwinyi.
Naam, kabla sijakujuza hilo, kiongozi anawasili hapa, kiongozi mwingine katika eneo hili la viwanja vya Magufuli na ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi Alhaji, naye akiwa amekuja kwa ajili ya kumwaga kijana wake, mdogo wake ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano, na hapo anawasalimiana na Dr. Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne, naye amekwisha kuketi basi katika lile eneo maalum alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuketi ili aweze kushiriki vizuri ibada hii. Nilikuwa nakukumbusha safari kidogo ya kisiasa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyechaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 1995, na mwaka huo huo akateuliwa na rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye naye ni marehemu kwa sasa, kuwa naibu waziri wa ujenzi hadi mwaka 2000. Mwaka 2000 alirejea tena kwenye kinyang'anyiro cha ubunge na kushinda na kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 2000 hadi 2006. Lakini mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mbunge na mwaka 2006 hadi mwaka 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Dr. Magufuli ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa mwaka 2010 alishinda tena kuwa mbunge wa Chato kwa kupita bila kupingwa, na hii ni kuonesha dhahiri namna gani alikuwa mchapakazi mpaka wakazi wa Chato wakasema sasa safari hii baba tunakupa bila kupingwa, na moja kwa moja akateuliwa tena katika Wizara ya Ujenzi kwa mara ya pili kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015.
Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Zanzibar.
Nitaendelea kujuza kadiri wakati utakavyoniruhusu. Na sasa hivi kiongozi anayewasili hapa katika viwanja vya Magufuli wilayani Chato ni rais mstaafu wa Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein anawasili katika viwanja hivi na kupokelewa na viongozi ambao tayari wame